Mwishowe kimevunjika. Mtoto wangu kavunja mtoto wake, ila ndo kavunja yeye sasa. Na wafalme wa kipindi hiko ilikuwa akipata ghadhabu tu wenyewe wanaweza kufanya lolote, hata kama akiamua kukuchinja atakuchinja. Basi bwana yule akapatwa na hofu na huzuni, akawa anakonda tu, siku zinapita, basi yeye yuwakonda tu, akongoroka, nyama za mdondoka. Nimetumia kidogo mizani, ila yeye akawa ni akonda tu. Siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika rafiki wake, siku moja akakutana naye. Rafiki akashangaa, sahibu wangu, mbona wewe wakonda tu, shida nini? Kinachokukondesha wewe ni kitu gani? Basi bwana ule akasema, akampa hadithi nzima ilivyokuwa, kwamba nilipewa chombo na mfalme na mwisho wa siku chombo kile kikaja kikavunjwa na mwanangu. Sasa mimi napatwa na mawazo, nahofia ghadhabu za mfalme, naweza likanikuta lolote. Naweza likanikuta lolote na ikawa tabu kwangu. Basi rafiki yule akamshauri, akamwambia, kutokana na changamoto hiyo, basi soma uradi huu ambao unasomaje, ya Allahu alwahidul fardul alim, na beti zake zinavyoendelea. Soma uradi huu, soma uradi huu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Soma kwa wingi unavyoona wewe wingi, soma, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Basi akawa anaisoma kwa wingi bwana yule uradi huo, akijikokoteza, akijifosi, akijilazimisha kilillahi. Usisome uradi kwa kumwogopa mfalme, soma uradi kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Akausoma uradi ule ukweli wa kuusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ni mwenye huruma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ni fundi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ni mwingi wa njia. Kuna muda hata ubora usimwombe Mungu akupeje, mwache Mungu fundi, ana njia nyingi. Mungu anaweza kukupa chochote katika njia usiyoitegemea tangu uzaliwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi bwana yule